Kudili na vitu vingine, sometime unamrusha mtu kapambane hiki na hiki na hiki kimya kimya. Barua ikaja ile tamko kwamba Roma hivi na hivi na hivi na hivi, tukaona it's okay. Lakini mimi ninavyojua ki professional inabidi ukituma labda kitu uwe na reference ya barua gani unaijibu. Sisi tulituma bila reference. Tuliona tu kwenye media, lakini kwa sababu tulitaka tupate taratibu.
Taratibu.
Kwa baada hapo tukawa na mchongo mwingine kwamba cha kufanya wakati tunafikiria kujibu tena barua ku reply, tufanye tena initiative nyingine za kuwaona hawa watu physically. Yanawezekana, yani mimi naamini inawezekana sababu hujaua, hujaiba. Ni baraza, ni chombo kama wanavyosema, milango ya wizara iko wazi mida, milango ya baraza iko wazi mida, maana yake ni kuingia kwa kufuata taratibu.
Eh. Yote. Yote.
Roma alifanya.
Lakini yeah, na una
Unataka nikatishe? Au naongea sana?
kwa kifupi unaongea sana.
Ah, malizia labda.
Basi naomba maji.
Naomba maji. Sema mimi
Au naongea sana? Ndo nataka niimalizie tu hiyo story ilivyo, sawa?
Eh. Aha.
Kwa sababu kwa nini unajua nasema? Kwa sababu kila mtu anaongea na yani kinachoniuma inaonekana kama Roma hujafanya kitu, yani Roma umekausha tu nyumbani. Kwa hiyo kuna mwingine anaitwa yule Roma ni mjeuri sana. Kaitwa hajaenda. Alafu inavyoongelea kama Roma umeitwa mara 35.
Eh. Hapo amekausha
Niga ni mara moja tu.
ujumbe kwenye simu.
Lakini kuna ile bwana Roma tumeongea naye yani sana, yani kama Roma kaambiwa miaka. Kwa hiyo ukisikia afu hujui Roma hajasikia, unaona kama Roma mjeuri.
Jeuri ndio.
Kumbe mimi kama upepo, yani mimi ukiniita tu huyo hapa. Nimefika, umeelewa? Kwa hiyo tukafanya zile physical. Kilichofanyika, unajaribu kupiga simu mawasiliano, bwana tumeona, tuonane na mkurugenzi, na mimi ni mtendaji katibu BASATA, tuonane na naibu waziri, ni mlezi, naibu waziri ni mlezi. Wakati mwingine hao viongozi wanakuwa marafiki zetu. Naamini kwenye simu zao kuna nyimbo zetu, wanapenda burudani, wanasikiliza. Baadhi wanakuja hadi kwenye show zetu, baadhi tunakutana nao sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna zile njia ambazo unaweza kuzitumia kufikika. Ukampigia hata simu mheshimiwa, mimi naitwa fulani, ningependa nije kukuona. Kama ni mlezi utanikaribisha vizuri. Tulifanya hivyo vitu, lakini mimi simu yangu hapana, mimi simu yangu haiko kokote.
Response.
Mtani nasema cha kijani hakikuminywa. Sawa, wala ujumbe pia mimi haukuweza kufanikiwa. Lakini haikunikatisha tamaa. Kajaribu kucheki hata na baadhi ya watu wengine. Tuna makundi yetu sisi hapa wasanii. Siku moja natoka hospitali. Sawa. The show hali yake ni mbaya. Lakini sasa zinachanganya zile simu za show. Zile zarudisha hela, fanya hivi, umeelewa? Afu naona huku mambo ni mengi, vitu ni vingi. Nachezaje hapo, umeelewa vizuri? Kwa hiyo naona kabisa kuna zile loophole ya kwenda kuongea hivi vitu tukavimaliza au hata nikawaelezea. Kulikuwa kuna show kama ile ya Kilimarathon. Nilikuwa najaribu sana kufanya bwana, hii show ishalipwa. Na ni tamasha kubwa kwanza la kidunia, Dozen alikuwepo shuhuda. Wanakuja watu wa mataifa mbalimbali, tunaenda kutangaza nchi yetu kwa namna moja ama nyingine.
Ni kweli.
Msanii mburudishaji ni Roma na Stamina. Na tumelipwa before, tumelipwa vizuri, watu wametangaza.
Uh-oh.
As long tamko limetoka kipindi ambacho show ishatangazwa, sawa, tunakubali.
Uh-oh.
Tupate time tuombe. Sisi twende hii Ijumaa na Jumapili tuka